Sasa nataka kupata sababu kwa nini baadhi yenu hamkufika kwenye usaili jana, na ni wangapi wamekamilisha vile vitu tulivyokubaliana, na ambao hamjakamilisha mmekwama wapi, na ili muweze kupata ajira, kwa sababu isije ikaonekana tulitoa ahadi hewa. Na mimi niliwaelekeza kwamba pamoja na mshauri kushughulikia wote, serikali imeamua kuajiri kupitia vitengo mbalimbali, na watu wa ajira walikuja kufanya usaili, lakini baadhi yenu hamkuwa pia kwenye usaili kwa ajili ya kupata ajira. Sasa nataka nipate hapa hapa wanaosema afande DC, sisi hatutaki ajira, simameni hapa. Wanasema si mimi sitaki kuajiriwa, simameni huku. Mnanielewa nachosema? Wanaosema sisi hatutaki kuajiriwa, Mheshimiwa DC, tumemaliza mafunzo tunarudi kulima, wasimame hapa. Wangapi walikuja kwenye usaili? Waliokuja kwenye usaili simameni hapa. Kama ulikuja kwenye usaili jana, simama mkono wangu wa kulia. Ambaye hakuja kwenye usaili jana anyoshe mkono. Haya, unanipa sababu kwa nini ukuja kwenye usaili. Tunaanza na wewe. Wewe.
Nikafuatia cheti cha shule. Nishapata.
Kwa hiyo umeshajaza fomu?
Bado sija.
Kajaze kabla ya mchana. Hao wazembe wazembe utawapiga adhabu ya kufyeka hapo wiki nzima. Wewe
Cheti cha kuzaliwa
kiko wapi?
bado hakijatoka.
Umeshajaza
Ya kampuni ya SDA ishapeleka maombi tayari, nasubiria majibu.
wapi?
Kampuni ya SDA
Kwa umeshajisajiliwa, umeshajiajiri.
kwenye usajili.
Kwa hiyo huku hutaki.
Ndio afande.
Haya, utatoa taarifa pale. Wewe
Naenda kufuatilia cheti cha shule.
umepata?
Ndio.
Sasa kwani hujajaza? Kila kitu unacho.
Ndio.
Haya, nenda pale. Wewe
Mimi babangu anaumwa, kwa hiyo nilikuwa namwangalia, ni hamna mtu wa kumwangalia.
mama yako yuko wapi?
Sina.
Eh?
Sikai na mama na baba
Kwa hiyo na nani? Kwa hiyo nini kinafuata?
bado. Kwanza kwa sasa mpaka akae sawa, maana hawezi kutembea.
Unataka ajira hutaki? Wewe ni daktari.
Hapana.
Sasa kajaze fomu haraka sana leo mchana. Wewe
Afande, mimi namba ya NIDA sina kwa sababu miaka yangu midogo. Sija 17.
miaka mingapi? Mheshimiwa Dasi, hebu namshauri, mshauriane, mjadiliane kuhusu swala tunafanyaje. Nenda pale na Dasi. Wewe
Mimi sina namba ya NIDA kwa sababu ya miaka midogo.
miaka mingapi?
17.
Haya, na huyu hapo pale pale. Wewe, serikali imesema inawaajiri, alafu mnaleta uzembe wa kukamilisha vyeti vya kuzaliwa na NIDA. Serikali haiwezi kufanyia kila kitu. Baadaye watu watasema ilikuwa ni siasa. Msicheze hii nafasi. Mheshimiwa Rais anataka aone mmeajiriwa na mnafanya kazi. Ndio maana nimewaita kufanya follow up. Sawa? Yeyote anayekwama anamuona Afande Neema au Dasi au mimi, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa. Sawa? Kamilisheni kila kitu. Sawa? Haya.